Hello, kwenye Chungu cha Bibi leo nimewaletea vitu baadhi hapa vinaonekana kabisa kwenye kamera yako. Hivi vitu nimevitoa katika Chungu cha Bibi ili niweze kuwapa faida, kila mmoja aweze kutumia, aweze kupata faida. Kama ndio leo unaanza kunitembelea, hakikisha unashika maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, usiache kulike, kucomment, kushare ili uweze kupata vipindi mbalimbali. Hapa ni sehemu ambayo utajifunza vitu mbalimbali. Kama unatamani kujifunza vitu mbalimbali vipya, basi hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kujipatia mambo mazuri kutoka katika Chungu cha Bibi. Leo nitatoa somo ambalo linahusu jinsi ya kuvuta vile vitu ambavyo unakuwa unaviwaza ama unakuwa unavifikiria na unatamani sana vitokee. Unajua kila kitu ambacho unakifikiria katika akili yako ndicho ambacho kinatokea katika mazingira ya kawaida. Hakuna kitu ambacho huwa kinatokea bila kukifikiria we mwenyewe. Wakati mwingine kinaweza kikatokea ukakiona, ukikaa kutamaki unakumbuka kwamba ni kitu ambacho ulishakifikiria labda hata siku zimepita na ukakiachilia ukaendelea na mambo yako, ukashangaa hicho kitu kimetokea. Kwa mfano, mtu anaweza akaomba kazi akakosa, baadaye akafanya manuizi mbalimbali ama akafanya dua mbalimbali ili aweze kupata kazi, na kuna namna fulani tu inaweza ikachelewa, ukaacha ukaendelea na mambo yako, ukashangaa barua ulishaituma miaka iliyopita ndo unaitwa katika sehemu yako ya kazi, unashangaa na imekuwaje. Lakini baadaye ukija kutulia baada ya furaha kuisha, utagundua kwamba ni kitu ambacho ulikuwa umekivuta mwenyewe katika ulimwengu wa kiroho. Sasa leo nakupa mbinu ambayo itakusaidia wewe kuvuta hicho kitu haraka sana katika ulimwengu wa kiroho, kutoka katika mawazo yako na kiweze kutokea, ukione unawaza kazi hivi uipate, gari hivi, chochote kile ambacho unakitaka hivi kitokee. Tutatumia hivi vifaa ambavyo unaviona hapa.
Tutakuwa na majani ya bay leaf. Haya hapa ni majani ya bay leaf. Utaweza kutumia udi wote, tafuta udi wa dua ama udi nadi, itakuwa vizuri, ama udi wote ule ambao unaweza ukawasha kipindi ambacho unaanza kufanya hili zoezi lako ili kuvuta heri katika mazingira yako ambayo yanakuzunguka hapo ulipo. Lakini tutakuwa na kibeliti, hicho ni kibeliti chetu ambacho tutakitumia kwa siku ya leo. Tutakuwa na marker pen. Unaweza kutumia marker pen ya rangi yoyote ile kulingana na mazingira yako ambayo unakaa. Unaweza kutumia ama sharpen yoyote ile ambayo itaweza kuchora katika haya majani, kwa sababu tutayatumia haya majani. Haya, tutaanza hatua kwa hatua. Kwa mfano, wewe unatamani kumvuta mpenzi wako, labda amekukimbia ama amekutoroka. Pia unatamani kupata pesa kiasi kadhaa, labda una shida nayo, ama tuseme inawezekana labda kodi, ninaweza nikasema kwamba labda una miezi imekaribia kuisha ya kodi, kwa hiyo unatamani kuvuta pesa ya haraka. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia haya maji kuvuta. Haya yanavuta kitu chochote. Umekosa amani, unataka amani, unaweza ukayatumia majani kuandika amani, yani chochote kile unachokitaka wewe ambacho unakifikiria unatamani kitokee kwa haraka, basi unaweza ukayatumia haya majani kuandika, kuchoma na udi, basi kile kina kuanza kufanya manuizi. Inasaidia sana kuvuta kile kitu chako kwa haraka. Nitatoa hapa mfano ambao utaweza wewe kukusaidia.
Anza zoezi linalofuata, mtaona jinsi ambavyo nimeandika shilingi hii. Kama unataka dola utaandika. Haya, kama wewe hutaki pesa unataka kumfuta mpenzi wako utaandika hivyo. Kama shida yako unataka furaha na amani kwenye nyumba yako utaandika nahitaji furaha na amani katika nyumba. Utatumia Shapeni ambayo inakuwa ni nyembamba sana kuandika kwenye hilo karatasi, chochote kile ambacho unakiandika. Sasa nitawashauri kwa ambaye anataka kuvuta pesa atatumia peni, utatumia peni, maka peni ya kijani. Kama unatamani kuvuta ni mapenzi, utatumia maka peni nyekundu, itakuwa ni vizuri zaidi. Kama hapa unaona na maka peni nyekundu. Kwa hiyo kwa sababu hapa nimetoa mifano, lakini sio hivyo tu, kuna kuaga kuna mishumaa mbalimbali ambayo unaweza kutumia. Kama hapa utaona kuna mshumaa wa kijani, pale kuna mshumaa wa pinki, umeona pale kuna mshumaa wa rangi ya chungwa. Kwa hiyo pia unaweza ukawasha mshumaa wako ndio ambao ukawa unaotumia kuchomea haya majani. Na unapochoma ona hiyo milioni 8. Unapochoma ona hiyo milioni 8 umeipata. Ona ambavyo unaipangia bajeti yako wewe, kama ni kulipa mama mwenye nyumba ama baba mwenye nyumba, labda ulikuwa unadaiwa kodi, labda unakwenda kufungua biashara, labda unaenda kupanga, yani chochote kile ambacho wewe unakiona kipo kwenye akili yako. Kama utachoma kuhusu masuala ya mapenzi, basi ona ambavyo huyo sijui Juma sijui Hasani anarudi katika maisha yako, mna furaha na amani, huku jani linaendelea kuwaka. Yani chochote kile, kama ni amani, ona ambavyo unakuwa na amani na furaha. Kama ni afya njema, andika na uchome na uhisi vile ambavyo unakuwa na afya njema. Nilisema utachoma kaudi, aka ni kaudi ambako nakaona kanawaka. Na haya ni majani ambayo tumesha yaandika. Nitaonyesha hapa jinsi ambavyo unatakiwa uchome. Maana nimesema kuchoma, lakini tutakwambia sasa mbona hujatuonyesha unavyochoma, tunachomaje? Nawaonyesha jinsi ambavyo haya majani yanachomwa.
Tunaanza kumvuta huyu Juma. Tunaanza kumvuta Juma, na nimetumia mshumaa ambao ni wa pinki kwa sababu ni mapenzi. Unaweza kutumia wa pinki ama mwekundu. Tunaanza kumvuta Juma. Kama Juma amekukimbia, basi unaanza kumvuta taratibu. Unavochoma hakikisha akili yako yote inakuwa katika huyo mtu. Ona anavyorudi, ona mnavyofurahi. Yaani kazi ya macho kwenye huu mshumaa pamoja na hili jani, akili yako ione huyo Juma anarudi, huyo Juma anakufurahi. Yaani hakikisha akili yako inakuwa inawaza hivyo. Kwa hiyo unachoma hivyo, utalichoma ile karatasi mpaka utachoma ile jani na uso karatasi, utachoma ile jani mpaka umeona, utachoma ile jani mpaka liteketee lote kabisa, mpaka liteketee lote, mpaka liteketee lote. Tunamrudisha Juma. Juma huyu anarudi, huyo Juma anarudi haraka sana. Huko aliko moyo wake unalipuka kabisa. Juma huyo ana hali, Juma anarudi. Kwa hiyo hivyo hakikisha umelichoma lote kabisa, limeisha. Hakikisha umelichoma lote, limeisha kabisa. Choma, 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 mchome Juma moyo wake, koriko ripuke, akuwaze wewe, apapatike noia. Vuta kabisa, ona jinsi ambavyo anakuja kwako. Choma, chome huyo. Ukishamaliza sasa, ukishamaliza kumchoma, umemaliza kumchoma huyu Juma, umeshamaliza kumchoma, akili yako ikae kwenye mshumaa, kazia kabisa macho kwenye mshumaa. Endelea kufanya manuizi mengine, fanya manuizi mengine, fanya manuizi mengine, fanya manuizi mengine. Ukishamaliza, acha mshumaa uwake mpaka uzimike. Utakusanya hayo mabaki na utakwenda kuyazika ama kwenda kutupa mahala ambapo ni pazuri, kama ni kwenye miti, sehemu ambayo ni safi, usitupe jalalani. Jamani, kama unafanya manuizi ya kitu kizuri, usiende kutupa vitu jalalani. Chonde chonde. Maana kuna watu wao wanachoma alafu anakwenda kusanya tena anatupa jalalani, si kitu kizuri. Kwa sababu sehemu yote chafu inakaliwa na viumbe ambao ni wachafu, sehemu safi inakalia na viumbe ambao ni wasafi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Kwa hivyo hivyo kwenye ile karatasi la pesa hivyo hivyo unachoma. Na imani kila mtu amenielewa. Kama kuna mtu atakuwa na swali basi atauliza chini hapo ya comment, nitakwenda kumjibu swali lake.
Ambavyo nimesema, kama unatamani kupata mafunzo yangu mengi ama unatamani kupata madarasa Yangu mengi. Hakikisha tu unaangalia chini ya video, utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe. Usiache kuandika subscribe kama utakuwa umependa darasa, lakini pia usiache kuweka like, pia kucomment, kuuliza chochote ama kushare ama kuongezea kitu chochote kile. Na kuhusiana na watu ambao watayatafuta haya majani, nenda katika maduka ya viungo, waambie nahitaji majani ya bay leaf, ama ukikosa unaweza ukaniandikia hapo chini ya comment kwamba nahitaji majani, nitakupa contact na nitakuagizia popote ambapo ulipo. Nimesema unaweza ukayapata supermarket ama maduka ya viungo, kwa sababu wakati mwingine huwa yanatumika katika chakula kwa ajili ya kuongeza ladha. Yana kazi nyingi sana na nitafundisha video zingine jinsi ambavyo yanatumika haya majani.